Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamesema wataendelea kutoa elimu ya kodi kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Amebainisha hayo meneja wa elimu ya mlipa kodi Paul Walalaze wakati wa zoezi la elimu linaloendelea jijini Dar es Salaam na Geita, lengo likiwa ni kutoa elimu ya kodi sambamba na kusikiliza changamoto na maoni ya walipa kodi.
Moja ya kazi kubwa idara yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wote wanaelimishwa mambo mbalimbali kuhusu ulipaji wa kodi. Na moja nyingine kazi ya idara yetu ni kuwatembelea wafanyabiashara. Tuna zoezi letu ambao tumeshalianza la kutembelea mlango kwa mlango ambao Mamlaka ya Mapato kupitia idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tunalisimamia. Leo tumeanza hapa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, eneo hili la Segerea, ambao zoezi tunategemea kwamba tunapata nafasi kubwa ya kuelimisha wananchi. Ikumbuke kwamba wakati tunaandaa semina mbalimbali za walipa kodi, wale wafanyabiashara au wamiliki wenyewe wa biashara si rahisi wote kuja, lakini kwa kuwatembelea kwa mlango kwa mlango tunapata nafasi ya kumuelimisha na kumfahamu vizuri mfanyabiashara. Mojawapo vitu ambao tunawaelimisha ni kuhusu usajili. Wakati tunawatembelea tunakuta wengine unakuta hawajasajiliwa biashara zao, hawana namba utambulisho wa mlipa kodi. Wengine hata makadirio ya kodi hawajafanya. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia sisi kuwaelimisha wananchi au Watanzania au walipa kodi hawa waweze kufanya hivyo. Au wengine makadirio wanayo lakini hawajalipa kodi. Lakini licha ya hivyo tunaelimisha pia kuhusu wao nafasi yao ya kudai risiti pale wanapofanya biashara zao. Tumekutana na wengine ambao wanafanya biashara za jumla lakini ambao wanastahili kusajiliwa hata kwenye kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ni pia nafasi hiyo tumepata nafasi ya kuelimisha wajibu wao kuhakikisha kwamba wanafanya usajili huo. Lakini sana kule wanakoenda kununua manunuzi yao, wanafanya manunuzi kwa jumla kuhakikisha kwamba wanadai risiti. Tunaambiwa kwamba ndani ya risiti hizo kuna kodi ya serikali. Na zaidi sana tumepata maoni yao kuhusu utendaji kazi wetu sisi Mamlaka ya Mapato na kuboresha huduma zetu, kazi zetu, kuhakikisha kwamba mahusiano yetu sisi Mamlaka ya Mapato pamoja na wao wafanyabiashara walipa kodi wetu yanakuwa ni mazuri.
Sisi kama timu ambayo tumetoka makao makuu pamoja na mikoa mingine, tumekuja hapa mkoani Geita hususan katika mwendelezo wa zoezi letu la utoaji wa elimu ya kodi kwa kutumia njia ya kuwatembelea wafanyabiashara wetu sehemu zao biashara, almaarufu tunasema ni mlango kwa mlango. Kimsingi zoezi hili ni endelevu na tuko katika mkoa wetu pendwa wa Geita kwa takriban siku 10 ambapo tutakuwa hapa na tutatembelea wilaya mbalimbali. Tumeanza leo hapa katika eneo la Sherabera na tutakuwa hapa ndani ya siku 3 hapa Geita mjini katika mwendelezo wa kutoa elimu yetu ya kodi. Sambamba na kuwatembelea wateja wetu kwa maana ya zoezi la mlango kwa mlango, lakini pia tutakuwa tunaandaa pia hizi semina na warsha. Lengo kubwa ni kuwapa elimu ya kodi, lakini pia kwenda kwenye vipindi vya redio pia ni katika moja ya njia ya kuwapa elimu ya kodi. Kikubwa hasa tunataka walipa kodi wetu waweze kujua, waweze kufahamu utaratibu za ulipaji wa kodi, utoaji wa risiti na mambo mengine mengi ambayo kimsingi yana umuhimu kwao kwenye kufanya biashara na hususan kulipa kodi ya stahiki ya serikali, kwa maana ya umuhimu wa kutunza kumbukumbu, kama wana changamoto mbalimbali, wana maoni, wana ushauri pia katika kuboresha huduma zetu, kwa sababu sisi tuko hapa kwa lengo kubwa kwamba la kuhamasisha ulipaji wa kodi wa hiari.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Martin Shigela amewapongeza TRA kwa kuendelea kuvuka malengo na kupunguza malalamiko ya wafanyabiashara.
Pongeza na kuwashukuru kwa kuendelea kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Juzi tulishuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati ana wind up bunge alieleza kwenye swala la mapato kama taifa kwamba kota ya tatu tumehit almost kwenye zaidi ya 97, 98, 99 ya lengo ambalo tulikuwa tumekubaliana kukusanya katika kipindi cha miezi mitatu. Sasa haya ni mafanikio makubwa kwa sababu unapokuwa na consistency ya correction tangu mwaka wa fedha unapoanza, maana yake hata ile projection ambayo iliwekwa kwenye budget ni kitu ambacho kilikuwa more realistic, na hivyo tunakuwa na uhakika kwamba malengo ambayo tujiwekea katika kipindi cha financial year tutaweza kuyafikia kwa mwaka huo wa fedha.
Kwa upande wao walipa kodi waliotembelewa wameishukuru TRA kwa uamuzi wao wa kuwatembelea na kuwapa elimu.
Nilikuwa sijawahi kutembelewa na wageni kama hivi kwamba wanatoka TRA Isipokuwa tulikuwa tukiwaona tunafunga maduka tunakimbia. Tukisikia tu TRA yao tunakimbia, tunafunga maduka tunakimbia. Mimi ambacho nilikuwa sikijui ilikuwa ni jinsi ya kutumia mashine au kununua mashine. Kuna TRA walikuwa labda wakifika tu wanakuambia mashine unayo? Sina. Hutumii mashine? Yaani hujui unaanzia mashine gani, ni mashine unatumiaje, unainunuaje? Anakuambia tu siku nikirudi nikute mashine. Haya, hiyo mashine unainunua wapi? Hiyo mashine unaitumiaje? Hivyo, lakini leo nimepata mwongozo mzuri, nimeambiwa maneno mazuri kwa kweli hayo. Yaani nimefurahi sana jinsi ya kutumia mashine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.